Baada ya uwepo wa ukosefu wa ajira kwa vijana hususan chini ya umri wa miaka 25, kwa mujibu wa tafiti mbalimbali, kanisa la Waadventista wa Sabato Mzizima, ambalo ni miongoni mwa makanisa ya Waadventista wa Sabato katika jimbo la Mashariki na Kati mwa Tanzania, limeamua kuunga mkono serikali kwa kuazimia kuanzisha kituo cha mvuto katikati ya jiji la Dar es Salaam kwa lengo la kupambana na ukosefu wa ajira na umaskini. Mkurugenzi wa maendeleo ya kanisa jimbo la Mashariki na Kati mwa Tanzania, Mchungaji Jonas Singo anafafanua zaidi.
Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali, ukosefu wa ajira katika zama hizi za teknolojia na utandawazi umepelekea kuongezeka kwa matukio ya uhalifu, matumizi ya madawa ya kulevya, mimba zisizotarajiwa, magonjwa yasiyoambukiza na ongezeko la magonjwa yatokanayo na ngono isiyo salama kwa vijana hapa nchini. Jitihada madhubuti zinahitajika kuwanusuru vijana wetu na kuliletea taifa letu maendeleo. Kwa kuzingatia haya, Kanisa la Waadventista wa Sabato Mzizima, ambalo ni miongoni mwa makanisa ya Waadventista wa Sabato katika jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, limeamua kuunga mkono jitihada za serikali kwa kuanzisha kituo cha mvuto kitakachokuwa kikifahamika kama Mzizima Center of Influence katika jiji la Dar es Salaam, kitakachokabiliana na changamoto tajwa hapo juu kama ifuatavyo. Moja, kwanza kupambana na ukosefu wa ajira na umasikini. Kituo kitatoa mafunzo kwa vijana kuhusu ujasiriamali, stadi za maisha na fursa za kiuchumi zilizopo maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi yetu. Kutoa elimu juu ya masuala ya kifedha kama uwekaji akiba, matumizi sahihi ya teknolojia na mtandao katika kubuni fursa za kibiashara na kutafuta masoko ndani na nje ya nchi. Hilo ni jambo la kwanza, kupambana na ukosefu wa ajira pamoja na kupambana na umasikini.
Kwa upande mwingine, Jonas Singo amesema kuwa kanisa la Waadventista wa Sabato Mzizima linaendesha changizo kwa awamu ya kwanza ili kupata shilingi za Kitanzania milioni 800.
Kanisa la Waadventista wa Sabato Mzizima linaendesha ama linazindua programu hii ya uchangishaji wa awamu ya kwanza ili kupata fedha za Kitanzania, shilingi za Kitanzania milioni 800 zitakazoweza kulipia sehemu ya gharama za ununuzi wa eneo la ujenzi. Lakini pia tunatoa rai kwa jamii ya Watanzania wanaotusikiliza mbali na karibu, kwa jamii ya ulimwengu, wale wa nje ya nchi, tunatoa rai, tunaomba mchango wako kuhakikisha ya kwamba njozi hii ya kituo cha kwa ajili ya vijana, kituo hiki cha Mzizima.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, Elimu Kwanza.